Yes, mwanamichezo mwenzetu tuko na Marges Nyamaka, mimi naitwa Nicholas John. Wakati huu tunakwenda kupiga story kidogo kuhusiana na tetesi za soka hasa katika kikosi cha Yanga. Mengi yanazungumzwa, lakini taarifa njema bwana, hapa kati ziliibuka taarifa za Sankara Karamoko kujiunga na miamba hiyo ya Jangwani, Young Africans, lakini mwisho wa siku dili hilo linaonekana kama vile linataka kuota mbawa hivi baada ya ASEC Mimosas wenyewe kuona wana uhitaji na huyu mchezaji. Tumeamua tuje tupige story kidogo hapa na Marges Nyamaka tueleze kwa upande wake hili dili bwana, taarifa yeye kwake zimekaaje, na kama Yanga atamkosa huyu inakuwaje, na je, Karamoko Sankara ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika sana katika kikosi cha Yanga? Marges Nyamaka.
Baba Karamoko mechi tatu amefunga mabao mawili, ametoa assist moja.
Mawili, assist moja.
Alianza kutoa assist dhidi ya Simba Lupaso, wakasawazisha wakaondoka na pointi moja.
Mnyama. Ndio.
Kwenye mechi dhidi ya Wydad alifunga goli moja akitokea bench. Kwenye mechi dhidi ya mwisho dhidi ya Jwaneng wakiwa ugenini Botswana, alifunga magoli mawili.
Yeah.
Kwenye kusahisha hapo ni magoli matatu, sio mawili, maana kafunga dhidi ya Wydad, kafunga mawili dhidi ya ASEC, dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana.
ASEC. Yeah.
Mchezaji kama huyu tena mwalimu anamtumia kimbinu kutokea benchi, anakuja na kupa matokeo chanya.
No.
Kwa umri wake unamruhusu kukimbia kilomita nyingi sana uwanjani. Yuko flexible sana, ni mnyumbulifu kwenye kupiga pasi, ni mzuri one against one, one against two, mzuri kwenye ile free kwenye space, anakimbia na mpira miguu yote, hakuna mmoja ambao wa kupandia kitandani wala kutembelea wala kupiga mashuti, yote ina kick, yote ina shoot, sanaa imejaa mguuni. Anapenda sana kutokea pembeni, ila ana uwezo wa kucheza ile role yote ya mbele, kucheza kushoto, kucheza kulia, namba 10 ama namba 9.
Yeah. Namba 9.
Kwa hiyo mchezaji wa namna hii, na walimu wengi wa modern football wanapenda mchezaji ambaye anacheza nafasi zaidi ya moja, maana ataingia kwenye mifumo hata zaidi ya mitatu, atakuwa na potential kubwa sana kwenye timu.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga kuhitaji huduma yake wako sawa sahihi sana. Kwenye safu ya ushambuliaji Yanga kama kuna sehemu wana struggle. Kwenye eneo la kiungo wa pembeni kuna siku Max Nzengeli anaweza asiwe sawa sawa, bado oni mtu kwenye bench mwenye ambao anafikiri daraja lake kidogo.
Yeah.
Unajua kwenye timu ambao mkiwa kidogo kwenye nafasi moja, mkiwa na watu wawili mpaka watatu ambao mpishani sana, huwe inaleta upinzani kuanzia huko ambao unaenda kiwanjani. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji kama huyu atakuja kuchallenge, atawa challenge kina Pacome, atawa challenge kina Aziz Ki, atawa challenge kina Max Nzengeli. Nasema lazima uwe na squad ambayo ni kubwa kidogo. Na uzuri kwenye nasema anacheza nafasi zaidi ya moja, ndio kitu kizuri.
Okay.
Na kwangu mimi Yanga kutaka huduma yake that is, na haijalishi ni kiasi gani cha pesa watakitoa ili kupata huduma yake. Sasa hapo tunaangalia wamiliki wenyewe wa huyo mchezaji, utayari wao wa kumtoa kupokea hicho kiasi cha pesa, lakini ni Yanga pekee wanahitaji huduma yake. Kumbuka kwenye hatua ya makundi kuna namba kubwa sana ya mawakala hadi kutoka Ulaya wanaangalia hizi mechi, ambao wanaangalia kupitia TV na ambao wapo uwanjani.
Yeah.
Sasa hapo kwenye mzigo ndio unatofautiana. Kumbuka hii ASEC inauza wachezaji hadi Ulaya, Ufaransa, Ureno, wanaenda. Kwa ambacho amekuonyesha Sankara Karamoko kuanzia msimu uliopita na sasa hivi ameanza na moto, maana yake hata hilo fuba la Yanga sisi tunaweza kuwa tunaliona kwa ukubwa huo, lakini kumbe kuna watu tayari nao wamekuwa na matamanio wakatenga kiasi kikubwa zaidi ya mara mbili ya Yanga kupata huduma yake.
Ndio. Bana, tulipata bahati kidogo ya kuzungumza na afisa habari wa ASEC Mimosas. Alisema Yanga wanamhitaji, japokuwa hakusema timu gani anamhitaji, lakini sisi tunaelewa Yanga ndio anamhitaji kwa hapa nyumbani. Alisema kuna timu kubwa hapa inamhitaji na dili lake ni zuri tu, sisi tumelipenda of course. Na sasa hivi tukitazama wao ndio wameleta ofa nzuri kwetu, lakini sisi bado inaonyesha kama kwenye mipango ya mwalimu anahitajika sana kuendelea kuwepo.
Yanga huenda wakamkosa huyu. Hebu niambie, kama utamkosa Yanga, kuna cha kujutia hapa?
Wachezaji ni wengi sana Afrika hii kuwapata. Uwe tu na scout wazuri kupita kona mbalimbali. Ndio kipindi ambacho mechi nyingi za kombe la shirikisho zinachezwa, ligi ya mabingwa inachezwa. Maana yake kuna mtu anakaa peni na karatasi, kwenye timu yetu tuna mapungufu eneo gani? Na bahati nzuri zaidi hata hiyo Karamoko Yanga ukimsajili wakati huu hauwezi kumtumia sababu kasha tumika kwenye timu nyingine mpaka mwakani.
Mwakani.
Kwa hiyo bado Yanga akimkosa sidhani kama wanaweza kujutia. Wanaweza kuwa pia confidence yao ni kubwa kwa sababu wana mahusiano mazuri na ASEC. Wamchukua Aziz Ki, wamchukua Pacome, wamchukua Yao Yao.
Pacome, Kwasi.
Kwa hiyo ile relationship yao inaweza kuwa inapa confidence, tampata. No matter kitakachotokea, wakimpata wala itakuwa shangwe kwao. Wakimkosa fuba limekuwa kubwa kwa timu nyingine au kwa namna yote vingine pale, bado hawezi kujutia kwa sababu sokoni huko ni pesa yako tu kupata ile quality, top top quality ambayo unahitaji akaja akakupa mabao. Maana Yanga anataka mtu ambaye sasa hivi anawapa mabao. Kwenye eneo la ulinzi wamejitosheleza, eneo la kiungo labda unataka kiungo mmoja mchafuzi, kwa maana ya defensive midfielder aje asaidiane kina Ucho, labda nakwenda kwenye safu ya ushambuliaji kuongeza watu wawili au mmoja. Kwa hiyo Karamoko anabaki kuwa ni dhahabu hasa kulingana na umri wake na muda ambao anadeliver uwanjani na experience ambayo ameshapata haya mashindano. Ukimpata inakuwa jambo kubwa zaidi. Ukimkosa haupaswi kuinamisha kichwa. Inapaswa kama ni president uendelee kuongea na ile jopo lako, tuendelee kuangalia mtu sahihi ambao mwalimu anamhitaji kikosini. Wapo wengi sana. Kama unatenga muda kuangalia kombe la shirikisho mechi kadha wa kadha, kuna mafundi wengi sana Afrika kwenye hiyo position ya safu ya ushambuliaji. Yanga bado wakampata mtu sahihi ambaye anaweza akawasaidia. Bahati mbaya labda kuna wale ambao wataangalia tu ligi ya mabingwa kwa sababu hadhi yake iko hapa, au unafuatilia tu Simba au Yanga akicheza, lakini kwenye quality ya mchezaji hawezi kuwa Sankara Karamoko peke yake, wapo wengi kweli kweli.
Ndio, lakini tuna wachezaji wengi Afrika kama alivyosema, wako wengi, lakini muonekana Afrika kama vile kuna shida ya wachezaji hasa katika eneo la ushambuliaji.
Hii sio Afrika tu, ni worldwide. Namba 9 zile pure kweli kweli zimeanza kuwa adimu, na ndio maana ulimuona kuna wakati fulani Guardiola akawa anatumia force number 9, kwa maana mshambuliaji kivuli. Kila akiangalia sokoni nani anaweza kuja akanipa kitu cha ziada hapa Masweka, atafunga leo, atakaa mechi 5 hajafunga. Kwa hiyo ni ndio maana sasa hivi kwenye safu ya ushambuliaji ukiwa na attacking midfielder wawe na vimelea au matamanio au sanaa ya kufunga iwe kubwa sana. Kwa sababu kuna wakati striker, kwa mfano Yanga wamemsajili Hafiz Konkoni, alikuwa anafunga sana huko, lakini hapa kwenye mfumo labda mwalimu au mazingira yamemkataa. Namba 9 imeendelea kuwa adimu duniani kote, na ndio maana unakuta kila leo kila timu inamhitaji Kylian Mbappe. Kila timu inamwangalia Haaland ambaye yuko Man City. Kwa hiyo kumekuwa na mapungufu kwenye hiyo nafasi. Sasa ndio naongeza walimu sasa kucreate ama kuwa wabunifu kwenye kuwatengeneza wachezaji kwenye ile safu ya ushambuliaji, nani atupe magoli. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Okay.
Yes.
Mimi nikushukuru sana mzee Maregesi Nyamaka.
Shukrani sana.
Ndio.
Yes, ni Maregesi Nyamaka huyo amemaliza hivyo, lakini yote kwa yote tusubiri kuona wachezaji wako wengi kama anavyosema, na mwisho wa siku pia tusubiri kuona karata za Yanga vipi zitachangwa ili kuweza kumpata Karamoko Sankara. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri mpaka sasa. Ni kuibia tu taarifa, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni mihimili kweli kweli katika timu ya ASEC Mimosas na ndiyo namba moja kwenye kupachika mabao katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Yeye ndiyo ameongoza kwenye usukani pale, mabao yake matatu na asisti moja, huku namba mbili pale wako kama watatu wawili hivyo wamefungana, akiwemo mchezaji wa Yanga si mwingine bali ni Pacome Zouzoua, mabao mawili asisti moja. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nikwambie tu ya kwamba wakati wote tunazungumza tulikuwa tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji na wasambazaji mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao, maana ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini taarifa njema bwana, ukinunua mabati mengi kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini? Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati iendelee kuwa fahari kweli kweli kwa familia yako. Sio unanunua bati bwana, ndani ya miaka miwili mtoto wako anakuuliza, baba, ile bati ni rangi gani? Nyeusi, njano, kijani, nyekundu, maana ieleweki, imechuja na kufubaa kweli kweli. Nunua bati, mjukuu wako anakuja kukusifia baadaye, anasema hapa babu alifanya kitu kizuri kweli kweli. Na suluhisho ni Mabati Bora TZ, hawa hawana mbambamba. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports, no bla bla. Kwa heri.